Vitu noma sana, unamjua sana, unamtambua sana. Mambo vipi?
Poa sana.
Ehe, hali?
Hali fresh tu.
Tumesikia hii ngoma yenye imepiga piga hapa sana kwa church sana, tumesikia ni wewe umefanya hii kazi.
Yeah.
Kazi ilikuwaje?
Kazi ilikuwa poa, msanii anajituma, na kama kawaida si umeona bidii ameweka.
Aha. Tumeona.
So ukipata msanii anaweka bidii hata wewe unafurahia kumfanyia kazi.
Aha. Na ukiangalia ukicompare huu msanii na wasanii wengine, unaweza sema nini?
Shida yangu ni ati huwa sifanyi comparison ya wasanii juu kila mtu ako talented tofauti.
Mhm.
So kila mtu ako na level yake.
Mhm.
Yes.
Na ukiangalia wasanii because nasikianga producer ati anaitisha msanii akuje mausiku usiku sako. Usiku sako wewe unafanyanga nini na wasanii?
Sasa wasanii wa usiku usiku sako kama wagani, wadada au wanaume?
Na wadada sana sana.
Sinanga mpango na kufanya meeting na wasanii wanawake usiku.
Juu kuna msanii ashainiambia Kala, nisha producer ashaniitisha niende studio saa 2 ya usiku. Na si tunajua mziki inatengenezwa tu mchana. Sasa hii story ya usiku hii na wasanii wanadada, ushai experience ama?
Kuna watu wanafanya mziki hata usiku.
Eh.
Kuna product kwanza usiku unapata kuna maproducer ambao wana bidii sana, wako na spirit ya kuproduce.
Eh. Aha.
Usiku usiku wakati kumetulia sasa ndiye anapata the motivation ama anapata keys za kufanya na nini.
Ah.
But ina depend na intention ya mtu.
Ah.
Si kila mtu ako na the right intention ya kufanya kazi.
Ah.
Wengine wanataka kulipwa tofauti.
Aha.
Yeah.
Lakini ukiangalia vocalist za huyu msanii na ukiangalia competition ya music, gospel music unaiona aje? Ukiangalia huyu msanii kwa industry venye amekuja hivi, anaweza vaa ile kiatu ya MS Kosgei.
Haizi vaa kiatu ya Emmy Kosgei. Emmy Kosgei ako tu na kiatu yake tofauti, lakini ninaamini kiatu yake ameifit na ameitosha.
Aha. Aha. Eh. Aha.
Tulia hapo unatupea context.
Na ako na space yake.
Aha.
Yes.
So huyu msanii wako tumtarajie lini? Tumtarajie nini kutoka kwake, ama tutarajie album ama tutarajie mazuri ama mabaya?
Yeah, so of course amesha launch album yake, so I'm pretty sure kutakuwa na one or two videos ambazo zitakuwa zinatoka na many more, much more music atakuwa anatoa very soon.
Aha. Aha. Aha.
Yes.
So thank you sana producer, na uendelee na hiyo moyo sana, na kama uko pale nje ni presenter Kala, kama unachapa mziki tafuta producer akuja produce mziki na mambo itasonga.
Asante sana.
Akupate aje?
Unanifuata tu Sunday Patricks, video director, social media pale ndio nimeingia TikTok juzi, naitwa Sunday.
Aha. Aha. Aha.
Yes.
Pia huko TikTok hii story ya dab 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 screen bado unaijua?
Ndio nimejaribu. Sijaanza kutap tap lakini nimefikisha thousands of followers.
Ah.
Na nafurahia.
Ah, wazi wazi wazi.
Sawa.
Thank you sana watu wangu wa nguvu, kama kawa kama dawa, niite presenter Kala. Next time, next same time. Twendeni pale shikeni.
Na hii imekatika katika.